الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Kuna kitu kinaitwa Bidaya wa Nihaya, na pia kuna kitabu kinaitwa Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir, eh? Bidaya ni mwanzo, Nihaya ni mwisho. Kila kitu kinatakiwa tathmini. Leo nimeshika karatasi na watu wengi, ina namba 1 mpaka 96. Kwa hesabu zangu bado 4 itimie 100, itimie miatin, 100. Idadi hii Sheikh Abubakar toka Sheikh Othman Michael au toka Othman Michael ameanza shughuli zake, ana shughuli nyingi amefanya Othman Michael. Othman Michael zamani alikuwa akitengeneza majahazi, meli zile, meli ambazo tunafanya modify au modification, tunaweka engine ya Benz, tunaweka na thalaja, tunaweka na friji kwa ajili ya samaki, tunaweka na mnyororo mrefu ule wa baskeli kwa ajili ya kukunja kona, tunafunga na propeller shaft, au tunaweza tukaweka engine ya Yamaha ya Corolla Limited ambayo inakuwa engine ya 5A, zina power kwenye maji. Kipindi hicho Othman Michael alikuwa na wenzie na wanafunzi wake, lakini baadaye Othman Michael akajifunza ufundi Shauri Moyo kwa fundi mmoja anaitwa Gride, Allah muhifadhi na muongoe mzee wetu. Kisha akaja kujifunza kwa mtu mmoja anaitwa Victor, lakini tunamuita Kidedea, tumempa kunia, tunamuita Tanzania One. Akajifunza kwake ufundi wa airing, mambo ya injection na control box, ayaman, masiku ya kutosha. Lakini baada ya hapo alifungua gereji yake rasmi sehemu tunaita Msimbazi Bondeni, Msimbazi Center kule, na alikuwa na wanafunzi wake wanapata 10. Wale wanafunzi wake akawa amewasomesha, na mpaka leo baadhi ya wanafunzi wamefungua magereji makubwa, alhamdulillah, kupitia mkono huu. Wanasema kuna baadhi ya watu wana nyota ya uongozi, ndio hivyo. Hata tulipokuwa wadogo wadogo nilikuwa na tabia ya kuongoza jambo. Kwa hiyo ama kusema wanafunzi, wanafunzi ninao wengi sana, lakini nasema kwa sehemu za kupata riski. Unajua, ukiwa sababu ya mtu kupata riski, basi akipata riski unapata thawabu. Kila anayemiliki daladala pamoja anaeletewa hesabu, kwa sababu amefanya tasihili, Amesahilisha mfumo wa maisha, watu wanapanda, anapata thawabu. Mtu kama yule Bakhresa ana thawabu nyingi kwa kuwaajiri watu. Kila mtu anayepata kodi ya mwanaye mle, ada ya shule, yule bwana anapata thawabu japo anamtumikia. Ndio maana watu kama wale serikali inawathamini. Fulani anafanya kazi 250, anafanya kazi 1000, kaapa Tanzania watu 500,000 kaapa ajira, huwa anathaminiwa, habezwi, anapewa heshima japo anatumikisha apate. Sembuse Allah, sembuse Allah. Tumefahamiana vizuri. Lakini pia baadaye Othman Michael ajira yake yakawa anasomesha somesha mazoezi. Alikuwa anachezesha michezo mitatu: taekwondo, Shaolin Shi na Tai Chi. Unajua Tai Chi inaitwaje? Tai Chi Shun Xing Sao Song Su Shaolin Shi Chinese Kung Fu Saigon Haiwan So Press Tasho Kotozu Ginsan Tu Kinyamangaza wa. Hiyo ni Chinese language. Sawa eh? Tulipokuwa walimu tulikuwa tukisomesha hivi. Sasa haitaji hivyo. Tai Chi Shun Xing Sao Song Su Shaolin Shi Chinese Kung Fu. Sawa, Ginsan Tu Konkawa Kinyamangaza wa Tasho Kotozu. Utamaduni kwa Kichina unaitwa Wushu. Kwa hiyo ulikuwa ni Wushu wa Chinese. Hapo kwenye mashurati tulikuwa na wanafunzi zaidi ya karibia 500, na alhamdulillah wengine wamekuwa hata wanajeshi na wengine wamekuwa mamasta. Na juzi nimekutana na mmoja kati ya vijana wangu alipiga mbwa, wale mbwa wa maana 11 tena wa security walimzunguka. Alifanya opportunity moja nzuri sana, alifanya vizuri sana. Na elimu haimtupi mtu. Nilisafiri, nilienda Kongo, sikurudi Mashuremu huku nyuma, siku tatu kaishiwa na chakukila mpaka ataka kuzimia. Huyu ni mwanafunzi wala si Muislamu, yani Allah kampa kama ilham. Huwa wakijaga nyumbani kwangu, kienda kwa master, nenda na kuku, nenda na maziwa, nenda na chapati, kapeleka mchele na pesa. Hey, ahli yangu ambia kama Mungu mtu, yale maneno ya Kiswahili Swahili, manake si Mungu. Kapona, kapona. Kwa hiyo kuna watu wanajua kurudisha fadhila. Tumefahamiana vizuri eh? So wanampenda mwalimu wao na yamo walioyapata mengi. Na juzi nakutana naye anambia, bwana, hivi sasa teacher bwana, fanya mpango ufungue dojo. Dojo ni sehemu ya kufanya komite. Unajua komite? Mtu mbili, man to man, sparring. Yale mambo yetu alikuwa akisema hivyo tuyafanye, lakini kisheria na kitaratibu. Yale ni mafunzo, si ugomvi. Wasema liuhammi nafsi musha adubwa, kwa ajili ya kujiokoa tu maalumu eh? Na mambo yale matamu nikiyafungua, nilikuwa nasomesha mpaka wanawake vile vile. Sasa hapo nilikuwa na wanafunzi wengi sana. Sasa lakini baadaye tukawa tunasomeshana misamiati ya lugha hizi mbalimbali. Baadaye nikafungua taalim, nikafungua kituo cha ilmu.
Baada ya kuwa mimi mwenyewe ni dereva, tena dereva wa maroli, lakini baada ya kupindua meli nikataka kuzama, katoka kule nikaanza kuendesha maroli, nikapata ajali, mpaka leo nina makovu ya ajali kadhaa. Mmoja kati ya mashekhe akanambia, huku barabarani si kwako, una fosi, kaa usomeshe watu wapate ilmu. Nikafungua vitabu, nikawa nasomesha fiki hiyo hiyo kidogo nilokuwa nayo, nasomesha tauhidi, nasomesha Qur'ani, nasomesha lugha ya Kiarabu, usuli na mambo namna kama hiyo. Sasa katika kusomesha huku ndo nishakaa chini, lakini kuna fani nilisomea zamani, na hii ni fani ya tiba, wanaita local medicine medications, midawa hii ya asili, tibu la shab, mitishamba, pamoja na visomo na hijama na kadha na kadhaa. Sasa nikawa nimefungua kilinge, tuseme nikawa nimefungua kilinge. Amir Sab, salamu alaikum. Nipo kidogo kwenye kipindi, ngoja nimalize afu inshallah nitarudi kwako. Tumefahamiana vizuri. Wa alaikum salam. Kwa hiyo kupitia ahwali hii, nikiwa kule markazi nikawa nawasomea watu mambo ya ruqya, sawa eh? Lakini ni mfanya biashara mdogo mdogo pia, fanya biashara zangu. Tiba hizi Mwenyezi Mungu akazibariki, zikajulikanwa na watu. Nashukuru, tiba zangu zilianza kuwatibia watu, sawa, zilianza kuwatibia mnawajua watu, mnawajua watu. Kuna kijana mmoja alimwambia shekhe wake, shekhe, naomba unitilie dua, unitilie fatha, uniombee Mungu. Akamwambia nitakuombea siku nyingine. Kila siku anamzunguka, shekhe, nifanyie dua. Siku hiyo akamwambia, haya, nakuombea kwa Mungu uwe mtu. Alijisikia vibaya sana. Kwani shekhe anamaanisha mi mnyama, mi fisi? Akaenda kumuuliza shekhe, mimi si mtu, mbona umeniombea dua ile kwamba niwe mtu? Akaambia, hey, mwanangu, Allah akufanye uwe mtu. Maana yake nini? Ambia twende sokoni. Walivyoenda sokoni wakaona watu wamekusanyika pale, wanauza, wananunua. Yule shekhe alikuwa walii fulani, akatoa kofia yake, ambia haya, natoa kofia yangu, watizame wale wanauziana. Alivyotoa hivi kofia, ala, wale watu kaona nyani anauziana na kunguru, kunguru anauziana na nguruwe, si watu tena. Wamebadilika. Akavaa, kuvaa wamekuwa watu. Akaambia na kuongeza dua yangu, Mungu akufanyie mtu. Kisha akamsomea aya, ulaika kal an'am, watu wale kama wanyama, bal hum adallu, lakini wao zaidi ya wanyama kupotea kwao. Wa ulaika humul ghafilun, na wale ndo walioghafilika. Kwamba watu wakiwa hawana dini wanaonekana watu, lakini kuna watu na viatu, hivyo viatu. Sasa watu wa kwanza niloanza nao kusimama nao tiba ni watu wa dawa na tablighi, kwa sababu hao wana ukweli kwa asilimia fulani katika dini, watoto wao, wake zao, wenyewe. Nilipata baraka ya kuwasomea hufadh, mahafidh wa Qur'ani. Tuligombana, tulishindwana sehemu moja tu basi. Sehemu moja tu ndo tulishindwana. Maana nilikuwa nikiwasomea watoto wa Kihindi, watoto wa Kiarabu, watoto wa Kisomali, lakini walikuwa hawataki kuniozesha na mimi nasomea watoto wale. Watoto wanapona wanaenda kuolewa mbali. Na mimi mjane au single sijapewa bwana. Sijapewa. Roho ilikuwa inauma lakini haikuwa riski. Utafanyaje sasa? Sawa eh? Kisichokuwa riski akiliki, lakini si walaumu.
Japo sasa hivi tukikutana, ilikuwa nkuoze wewe. Nikamwambia na mimi niliapproach mkanitolea nje. Mungu si mjomba wako kwamba umetoka naye kijijini kwenu. Mungu ana yake bwana. Sawa eh? Sasa baadaye hizi zikapata jina hizi tiba zetu, na baadaye nikaziingiza kwenye mitandao, zikajulikana duniani kote kwamba Sheikh Othmani ana huduma ya kufikwa na watu. Sasa hii ikawa shughuli sasa, mpaka wale wanafunzi wangu sasa ikabidi masomo yale wasome, lakini nikaanza kuwasomesha na ilmu ya tiba ili wawe wananisaidia. Sawa eh? Mwisho kabisa watu wengine wakaongezeka katika kunisaidia. Sasa watu hawa wameongezeka kuanzia mtu wa kwanza ambao sasa na mimi nikawa nawalipa, japo ni wanafunzi wengine, japo wengine ni ndugu, japo jingine ni marafiki. Kwa hiyo tokea nianze kipindi hicho, si miaka mingi sana, lakini si michache pia, 10 inapita. Mpaka leo nimeweza kufanya shughuli hizi na watu 96, na hawa nimehesabu kwa haraka, lakini nikitulia wanavuka 100. Wanavuka 100. Katika watu hawa ndani yake kuna kipengele nimekikumbuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatiha. Al-imamu rai, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa juu ya alichokichunga. Tajiri ataulizwa juu ya wale watu wake alipokuwa akiwa treat, akienda nao. Ataulizwa juu ya dini zao kwa sababu pia amewamiliki. Ataulizwa juu ya kuwaongoza. Lakini pia na wale wanaoamiliana na yule tajiri yao, pia na wao wataulizwa na Allah juu ya mali ya yule bwana wao. Ina maana tajiri akifilisika, wafanyakazi Allah atawauliza, kwa nini huyu bwana afilisike? Mmemfilisi au mmefanya vibaya? Sawa eh? Somo hili ni kwa watu wengine pia. Kupitia jambo hili, hawa watu wetu hawa wote 100 hatukuwahi kufikia kutukanana, tupiana matusi, kwa sababu kwanza mi kama kiongozi wao sina mdomo huo wa matusi. Hata kwa mchezo na utani huwa kutukana tukana, hayo mambo hayapo. Lakini pia kukasirika kulikopitiliza mpaka kukatoa katika twaa ya Allah, mpaka ukasema maneno mabovu na ya nyodo. Haya maneno kwa mashekhe hayapo. Huu ni muamala eh? Dini imegawanyika sehemu nyingi, miongoni mwa 75 ya dini ni sehemu ya muamala. Hivi sasa tunafanya muamala, nifanye unipe changu na wewe ufanye changu. Hapa kwenye muamala watu wengi wanafeli hapa. Mtu aweza akatolewa maneno ya dharau, maneno ya kejeli, maneno mabovu, akaoneshwa yeye ni duni mno, akabaguliwa. Kwa kweli namshukuru Allah. Wazungu wasema don't complicate yourself. Sawa eh? Usijitukuze mwenyewe, wacha watu waseme, lakini linalisema kwa taalimu na nina maana kusema hivi. So leo ni siku ya dua, tena kifupi tu ili nipate kukimbilia katika dawa. Pokea haraka isitusumbue sauti. Tumefahamiana vizuri. Katika watu wetu hawa kuna baadhi wamekiri kwa udhaifu wao, shekhe, mimi sina nia ya kukukosea, lakini kila nikifanya mara na kukosea, na wakiomba radhi mara zote. Na wengine wameteleza kibinadamu mpaka naona namkwaza shekhe wetu, hebu nikae pembeni. Lakini pia kupitia yote haya madhaifu ya kibinadamu hayaepukiki. Lakini kwa kweli hawa wote ni watu, hawa wote ni watu, na hawa wote hawa Hakuna tariku swala, labda asokuwa wa dini hii. Wakiwa hapa wanamcha Mungu, wanavaa sunna na kazi zao ni dini tu hapa mwanzo mwisho, Qur'ani, tasbihi, tahlili, takbiri na kuendelea. Kwa hiyo kundi lote na hawa watu wote hawa, mpaka tukitafuta kweli kweli, hakuna hata mtu mmoja kwamba shekhe alimsaka na kumtafuta na kumwambia amwekee mkataba, hakuna, ila tu walivyoona kwamba kuwa karibu na shekhe, na wengine wamekuja kwa sababu ya upenzi wake kwa waume. Umeona ile mawaidha ya shekhe, nikiwa naye karibu huyu habari zake nzito sana. Kwa hiyo wengine wapo tumeungana shauri ya upenzi na Allah akafungua riziki ndani, wengine kwa sababu ya urafiki na Allah akafungua na riziki ndani yake. Kwa hiyo sasa kupitia jambo hili hakuna kitu kizuri kama watu wakashikamana kwa ajili ya jambo lao la dunia na wakaachana salama, wakaachana salama. Hakuna kitu kibaya watu kwa sababu ya dunia wakavunja undugu, wakavunja dini. Mpaka watu wanasema sisi watu wa dini tusifanye miamala kwa pamoja kwa sababu hatuna istidad. Kuna bwana mmoja alikuwa akifanya kazi huku na kule, sasa amekorofishana na wale matajiri wake. Sasa hali yake ni ngumu sana. Nikamwambia karibu kwetu, karibu kwetu. Akasema natamani, lakini naona bora nikae hivi hivi, kwa sababu nahofia namna ninavyokuheshimu na kukupenda shekhe wangu, mara tukapishana tukagombana. Nikamwambia huku kwetu hakuna kugombana kupitiliza kwa ajili ya dunia, kwa sababu dunia tushaidharau. Dunia yetu si ni ya dhikri, na dunia hii tumeifanya lujja, dau, pantoni la kutuvusha kwa Allah. Kwa hiyo wewe kama dunia iko moyoni hautokuwa sawa, lakini sisi dunia tushaing'onga, haitushughulishi. Kwa hiyo wewe tu na sisi tunakutana kwa sababu ya dhikri. Sasa nataka kusema kitu kimoja, wale tulioungana kwa pamoja, lengo kuu ilikuwa ni kheri na kupata ilmu, lakini pia na kuhifadhika hali yetu ya kimaisha, kwa sababu muda wote tumemwomba Allah, tunamwomba Allah kupitia siku hii ya leo, Allah subhanahu wa ta'ala, wote wale ambao tulitangamana nao Allah wafungulie na awape hitajio la maisha yao, lakini na waliokuwa wameendelea kubakia Mwenyezi Mungu awakunjulie, awakunjulie. Lakini pia kama bado riziki yetu iko hapa, Mwenyezi Mungu alete mafungu tugawane, kila mmoja yale mambo yanayohitajika katika maisha ya miliki, awe na akaunti yake, awe na reserve, awe na hundi akiba yake, akipatwa na dharura na pakukimbilia, pamoja na Allah mbele. Hakuna maisha magumu Sheikh Nasoro kama ndani una hata shilingi. Ni sahiha aljismi, lakini unafikiria nitakula nini leo, hujaumwa, lakini at least ndani kuna milioni 3, milioni 4, 600,000. Habari kubwa. Nafsi inakuwa ina utulivu mkubwa. Na tusidanganyane, pesa pia ni sabuni ya roho, ukiipata stress zinapungua. Kwa hiyo sababu hii pesa tunaiendea mbio, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zetu zishikamane ziwe kitu kimoja. Tumeelewana vizuri eh? Ili Allah atufungulie, atufungulie. Lakini pia mambo ya pili ambayo tupate, kila mmoja tuwe na hirsi na Allah ataleta. Tuwe na nyumba zetu. Hapa Dar es Salaam kuwa na nyumba ni kumiliki dhahabu. Hata inshallah kheri ni vyumba viwili vitatu. Maisha ya kupanga nayo ni maisha ya mtihani kweli kweli. Nyumba ni the first, kitu muhimu sana, ni aula wa aala kuliko jambo jingine. Lakini pia kila mmoja familia.
Tunashukuru senta yetu, baadhi ya hayo imekuwa sababu ya kuwawezesha watu kupata nyumba, lakini pia zile nyumba ambazo tunamiliki, senta yetu imeweza kutoa nyumba mbili tatu, watu wakakaa free of charge mpaka wameacha wenyewe, sawa eh? Lakini pia senta hii imewapa watu kampani kujenga jenga kidogo na hivi na hivi, lakini senta hii imewasimamia watu wengi mambo ya nusra na ndoa zao. Lakini senta yetu haina tabia mtu akaja akakosa riziki. Huyo anayetutembelea tu lazima tumtafutie nauli. Amaunti yetu ni ndogo ndogo kutokana saa nyingine na upepo. Ikipanda juu tunaenda juu, ikishuka chini tunashuka chini. Lakini haijatokea na tunamwomba Allah tuhifadhi. Kuna kipindi kigumu cha COVID-19, coronavirus. Lakini kipindi kile hatukusimama sisi. Katika senta ambayo haifungwi ni hii. Kile kipindi niliwaambia watu kama tutasimama hapa, iwe ni sheria tu za serikali, haturuhusiwi kukusanyika, lakini tutakutana kama kawaida na tutapata riziki. Acha tuwekwe lockdown, hata tuwe chini ya jabali jeusi, huko kwa Allah atatupa riziki. Tulikuwa mutayakinuna, yakini ya hali ya juu, yakini ya hali ya juu. Na sisi tukiona mambo yetu yamepoa, tunakimbilia kusoma kitabu chake Allah, tunafanyana dawa. Senta yetu hii ina tabia, kila Ijumaa ilikuwa ni as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama. Tena kuna mtu mwingine nimemsahau hapa, nani ana kalamu? Huyu wa 97, huyu wa 97 nimemsahau. Kwa hiyo kupitia kauli ya shekhe anasema hivi Sheikh Uthmani. Sheikh Uthmani zamani kuna tajiri yake alikuwa akimfokea fokea, na kufokewa haipendezi. Siku ya kuachana na tajiri kama yule, nilienda kumwomba radhi, nikamwambia kwa udhaifu wangu mimi ndio maana tulikuwa hatuelewi sawa, lakini wewe uko sawa, kwa hiyo tutakane radhi. Kwa hiyo cha mwanzo nataka kuwaambia vijana wetu wote pamoja na wazee wetu wote, makaka zetu, kwa udhaifu wake shekhe, pale palipokuwa na mapungufu tusameheane, lakini nanyi sina kinyongo hata kidogo. Hata ukiniona jambo nimesema, kwa sababu mimi siku zote nimejiweka sehemu ya baba, na baba hashindwi na watoto wake. Nimejiweka sehemu ya mwalimu, na mwalimu hashindwi na wanafunzi wake. Mwalimu akishindwa na wanafunzi, na yeye pia anakuwa mwanafunzi. Unajua sehemu ya kazi watu wanakuwa kama watoto wa skuli, huwa hawakui wakiwa darasani. Kuna mchezo, waweza ukakuta daruweshi limeenda miezi minne, wewe wakemea watu wasitizame wanawake, yeye ndo kakaa naye kamshika mkono. Ashekhe, haya vipi bwana, mbona unafanya hivi akhe? Lakini akiwa kwa taratibu zake usuli kama kawaida, lakini akishajiweka kwamba hapa mimi natawaliwa, basi naye anakuwa free. Sasa mambo kama yale, pamoja shekhe ana madhaifu kama binadamu, lakini akiona mambo kama yale anyamazi, lazima aseme, kwa sababu uovu ukitendwa kwa siri utamwathiri yule mtendaji uovu peke yake, lakini ukitendwa kwa dhahiri, kila anayeshuhudia anapata majanga. Sasa sisi tunataka vile vijidhambi vyako vikumbue peke yako, hatuwezi kuishuhudia. Kwa hiyo lazima mumrudishe dhalim katika haki. Unsuru akhaka dhaliman au madhlumu, mnusuru nduguyo akiwa adhulumu yeye au adhulumiwa, hakuna ruhusa ya kumwacha. Na tumefundishwa hivyo, tumefahamiana eh? Kwa hiyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukia akiwaona watu wanaenda wrong. Kwa hiyo mambo mengine madhaifu ya kibinadamu, sawa eh? Na kuna baadhi ya vijana ambao wamejipumzisha kidogo, Ukiona mtaani wakiona gari ya shekhe ile wanainama au wanakimbia vichochoroni, si kwamba kuna ubaya, ni mtu anahisi tu haki ya shekhe sijairejesha, sawa eh? Lakini mtu hajioni mwenyewe, lakini najiona kama niko pisi sana. Tumeelewana eh? Kwa hiyo nikaona leo niseme hivi, afu nikuombeeni dua wale ambao tulikuwa nao na wale ambao tuko nao sasa hivi. Dua yetu Allah, kila mmoja kama vile ninavyoomba mimi Allah ninayoyaomba na ananipa, na nyinyi pia akupeni. Wanasema aghnia kathir, matajiri wengi, wenye nafuu ni wengi, lakini almughni wahid. Sawa eh? Matajiri wengi, lakini anayetajirisha ni mmoja tu. Nilikuwa na tajiri yangu mmoja, siku moja akanaambia, naweza nikakutajirisha? Nikamwambia wallahi huwezi, wewe unanipiga changa la macho, wewe unitajirishe mimi? Sawa eh? Kwa hiyo maisha ya mafanikio madogo madogo tunayo, tunamshukuru Allah, hatuwezi kumkufuru wala kumtoa shukrani Allah. Sasa yale makubwa makubwa tumwombe Allah atufungulie, yeye ndo anayefungua. Tumefahamiana uzuri eh? Kwa hiyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila yule ambaye alishawahi japo kushikamana mkono na Othman Michael, Allah amfungulie fi dunya wal akhirah. Semeni amin. Yule ambaye ashawahi kushirikiana kwa chochote kwa wema na shekhe, Allah Subhanahu wa Ta'ala amfungulie dunia yake na akhera pia. Tunamwomba Allah atupe majumba, tunamwomba Allah atupe magari, tunamwomba Allah atupe siha njema, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe wake na watoto, na kama tushapata wake basi tuongezewe wawe wawili, watatu na wanne. Mbona muitikie amina? Mbona muitikie amina? Wamesusa. Mwenyezi Mungu atuzidishie. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalina. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassira alaina umurana wa umura dunya wal akhirah. Allahumma qadi jami hajatina. Allahumma qadi jami hajatina. Allahumma qadi jami ahwaijina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.